Siku nyingine nzuri sana tunakutana katika runinga ya TFF ambayo inakuhabarisha mambo mengi ambayo yamejitokeza na yale ambayo yatajitokeza ndani ya TFF. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Karibu sana tutembee sote kwenye runinga ya TFF. Naam, na tuanzie moja kwa moja kwenye timu za taifa. Tuangazie kwenye timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17, Serengeti Girls, ambao wameandikisha rekodi ya kufuzu kucheza kombe la dunia ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Tanzania. Serengeti Girls walicheza mchezo wa mwisho dhidi ya Cameroon ambao ndio umewapa tiketi hiyo ya kuweza kufuzu kucheza kombe la dunia kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Tanzania. Kwenye mchezo wa kwanza, ikumbukwe pale Yaounde, Cameroon, Serengeti Girls waliibuka ama walichomoza na ushindi wa magoli 4-1, na kisha ikabaki mchezo mmoja wa kumalizia ambao umechezwa visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa Amaan, ambako Serengeti Girls wakaibuka na ushindi wa goli 1-0 na hivyo kuwa na jumla ya magoli 5-1 ambayo yakaipa tiketi ya kuweza kufuzu kucheza kombe la dunia. Serengeti Girls imekuwa ni miongoni mwa mataifa 16 kuweza kukata tiketi ya kucheza fainali hizo za kombe la dunia. Na ikumbukwe ya kwamba kutoka Afrika kulikuwa na nafasi tatu peke yake, na moja kati ya nafasi hizo ndiyo imechukuliwa na Tanzania kwa maana ya Serengeti Girls. Shangwe, nderemo, vifijo, furaha ya kila mmoja baada ya mchezo kuweza kukamilika pale visiwani Zanzibar. Hebu tuone mambo jinsi yalivyokuwa wakati historia ikiandikwa. Hayo ni ya visiwani Zanzibar, ambayo baada ya hatua hiyo timu ikaondoka visiwani Zanzibar na kurejea Tanzania bara, na kisha baadaye ikaelekea huko Dodoma ambako nako ilipokelewa kwa namna yake pamoja na mengine mengi kede kede baada ya kuandikisha historia.
Timu ya Serengeti Girls ambayo imealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika kutembelea hapa bungeni ili kupata fursa ya kupongezwa pamoja na kusalimiana na waheshimiwa wabunge na viongozi mbalimbali wa serikali kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, naomba kuliarifu bunge lako tukufu kuwa timu ya taifa ya wasichana wa chini ya umri wa miaka 17 maarufu kwa jina la Serengeti Girls ambao wamefanikiwa kufuzu kushiriki mashindano ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini India kwa mwezi Novemba 2022 katika safari yao ya kufika kufuzu kushiriki michuano hiyo ya Kombe la Dunia, Serengeti Girls iliichabanga timu ya taifa ya Botswana kwa jumla ya magoli 11-0. Iliichabanga timu ya taifa ya Botswana kwa magoli 11-0, yaani magoli 7 nyumbani na magoli 4 kule Botswana.
Ikaibamiza timu ya Burundi kwa jumla ya magoli 6-1 na kuipiga timu ya Kameruni kwa magoli 5-1, ikiwa ni magoli 4 kule Kameruni na goli 1 hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu yani TFF imehakikisha kuwa timu hiyo inapatiwa malezi na mafunzo yanayostahili ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa na hivyo kufuzu kushiriki mashindano hayo ya Kombe la Dunia nchini India 2022. Katika mashindano hayo Tanzania itaungana na nchi mbili za bara la Afrika, yani Morocco na Nigeria. Mheshimiwa Spika, huu ni mwendelezo wa mafanikio lukuki yanayopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja cha Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya michezo. Kwa juhudi zake binafsi, juhudi za serikali na viongozi mbalimbali wa serikali kwa ujumla, juhudi za kushirikiana na wadau, tumeweza kupata mafanikio ambayo timu yetu ya taifa pia ya ulemavu Tembo Warriors wamefanikiwa kupata tiketi ya kushiriki mashindano ya dunia yatakayofanyika kule nchini Uturuki. Kufuzu huko kumekuja baada ya timu hiyo kuichabanga timu ya Morocco kwa magoli 2-1, timu ya Senegal kwa goli 1-0 na kuibamiza tena timu ya Kameruni kwa mabao 5-0. Kwa sasa Mheshimiwa Spika, timu hii ipo kambini kwa maandalizi ya mashindano ya Kombe la Dunia tangu mwezi Februari kwa gharama za serikali. Serikali ndiyo inayogharamia kambi na matumizi yote ikiwa ni pamoja malazi, chakula, ufundi, usafiri wa ndani na nje, pamoja na posho za wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu yani TFF itahakikisha kuwa timu hizo zinapatiwa malezi na mafunzo yanayostahili ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano hayo ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini Uturuki kwa timu ya wanaume wenye ulemavu wa mpira wa miguu na kule nchini India kwa timu yetu ya Serengeti Girls. Nazipongeza timu zetu zote kwa hatua kubwa kwa nchi yetu zilizofikia. Tunawaomba Watanzania wote kujitoa kwa wingi, kwa hali na mali ili kuzishabikia na kuzitia moyo timu zetu. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo itaandaa utaratibu maalum na mahususi kwa ajili ya kuratibu ushiriki mpana wa Watanzania katika kwenda kujionea mashindano hayo ya Kombe la Dunia. Mheshimiwa Spika, kwa dhati kabisa nachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa nasi katika safari yote hii na kutuwezesha leo kuwa hapa kwa ufahari kabisa. Alitupa moyo Mheshimiwa Spika, alituwezesha na zaidi kabisa alikuwa karibu nasi kufuatilia maendeleo ya timu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika. Baada ya maelezo hayo Mheshimiwa Spika, ninaomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Spika, kwa majina anaitwa Noela Patrick Luala, kapteni wa Serengeti Girls. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama hapa Dodoma. Nikiri kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kukanyaga ndani ya sehemu hii ya Bunge. Ni heshima kubwa sana kwangu na wenzangu ambao tumeandamana nao. Mheshimiwa Spika, ushindi huu tuliopata ni wa Watanzania wote. Na nina uhakika kwamba ni kitu ambacho kila Mtanzania amekisubiria kwa muda mrefu sana. Kwa hakika sasa tumeifungua njia ya timu zetu mbalimbali kufuzu na kushiriki katika mashindano ya juu kabisa. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo yote ya kiufundi, na hapa nilishukuru sana benchi lote la ufundi ambao mimi nilikuwa kiongozi mkubwa, tulishikamana kwa pamoja na wote tulikuwa na heshima Kubwa ya kuhakikisha kwamba kwanza tunaijenga familia moja na wachezaji na kuweka malengo kwa pamoja kama familia ili tuweze kushinda. Kwa hakika tunamshukuru Mungu, malengo yetu yametimia. Mheshimiwa Spika, ushindi huu pia unatokana na chachu kubwa ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo kwa hakika tunaona mama anavyojali sekta ya michezo na kuhakikisha kuwa wizara yake inakuwa bega kwa bega na timu zetu za taifa kipindi chote. Serikali kupitia wizara yetu ya michezo na BMT wameshirikiana na shirikisho la mpira wa miguu mara kwa mara, usiku na mchana bila kuchoka. Tumeona vikao baina ya wizara na TFF mara kwa mara wakiwa kitu kimoja na kutupa yote yanayotakiwa kwa kambi yetu. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais wetu wa kwanza mwanamke kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hakika anaupiga mwingi sana. Tulipokutana naye tulimwahidi kuwa na sisi ni timu ya wasichana wa Serengeti Girls itakuwa timu ya kwanza kufuzu kwenda kushiriki kombe la dunia la mchezo wa mpira wa miguu. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mungu, ahadi yetu kwa mama yetu tumeitimiza. Tunamwahidi tena kwa kuwa anaupiga mwingi kwa Watanzania, na sisi tunakwenda kuupiga tena mwingi India kwa niaba yake. Mheshimiwa Spika, kazi yetu sasa ni kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini India mwezi Oktoba 2022. Tuna uhakika na tayari tumepata maelekezo ya kuwasilisha programu yetu kwa shirikisho la wizara ili maandalizi yaanze mapema. Ni matumaini yetu kwa kasi hii ya wizara tunakwenda kufanya maajabu kule India, kama ambavyo tumeyafanya kwa nchi ya Kameruni. Hawaamini kama Tanzania imewatoa kwa magoli 5-1. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu mpendwa ambaye tunaona kabisa anatupeleka mbali kwenye sekta ya michezo. Kwa muda wake mchache tayari timu mbili zinakwenda kombe la dunia. Mama anaupiga mwingi na anaondoka sana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sasa viongozi wa timu hii na timu nzima, kama nilivyosema kwamba tunawatakia kila laheri. Sasa mtatupisha, mtaenda kutusikia mkiwa pale juu, lakini kabla hamjaondoka, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwenye taarifa yako wakati ukisoma umesoma pia wakati ukisoma taarifa ya namna Serengeti Girls walivyofanya vizuri, umesoma pia taarifa ya namna Tembo Warriors walivyofanya vizuri na kwamba na wao wanaenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia, lakini hapa ndani Tembo Warriors hawajaingia. Sasa kwa kuwa Tembo Warriors na wao wanaenda kuliwakilisha taifa kwenye kombe la dunia la watu wenye ulemavu, na kwa kuwa Serengeti Girls wanaenda kutuwakilisha kwa timu za wasichana za chini ya miaka 17 na wameingia hapa ndani, na kwa kuwa huko mbele tunatamani timu nyingi zaidi zipate fursa ya kwenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia, naagiza kesho Tembo Warriors walete humu ndani tuwape pongezi zao pia.
Naam, hayo ni ya Serengeti Girls pale Dodoma, lakini ikumbukwe ya kwamba hiyo ni historia ya Tanzania. Kwa mara ya kwanza Tanzania bendera yake kupepea kwenye fainali za kombe la dunia. Tukiondoka kwenye hilo la Serengeti Girls, ambao tunasema pia kila la heri Serengeti Girls kwenye kombe la dunia, na hongera sana kwa Tanzania kuikata tiketi hiyo. Bado tunacho kibarua kingine tena kwa timu ya taifa, Taifa Stars, ambao wenyewe wanaisaka tiketi ya kucheza fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2023, ambako tayari imekwisha anza kampeni yake ikiwa imeanza ugenini, ikiwa imecheza dhidi ya Niger na kupata sare ya goli 1-1 na kisha kucheza mchezo wa nyumbani dhidi ya Algeria hii leo, ambako baada ya mchezo huo wa pili wa kundi F. Sasa Taifa Stars inaangazia ratiba ambayo inafuata hapo mwezi Septemba, ambayo itaendelea kuonyesha namna gani ambavyo nafasi ya Tanzania kuweza kuelekea kwenye fainali za AFCON 2023 itakavyokuwa. Lakini kwa namna moja ama nyingine tayari benchi la ufundi limekwisha sema ya kwamba vyovyote inavyokuwa, lakini kikubwa ambacho wanakihitaji ni kuweza kuikata tiketi hiyo ya kufuzu AFCON 2023. Tukiondoka kwenye haya Taifa Stars, tuiangazie timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars ambayo ipo huko Uganda ambako inacheza mashindano ya CECAFA kwa wanawake na ikiwa tayari imekwisha ikata tiketi ya kucheza nusu fainali ya mashindano hayo. Ikumbukwe katika kundi lake Twiga Stars ilianza kampeni yake dhidi ya Sudani Kusini na kuchomoza na ushindi katika mchezo huo, kisha ikalazimishwa sare ya kufungana magoli 2-2 na Ethiopia na kumalizia na Zanzibar na kuwafunga magoli 12-0 na hivyo kujihakikishia nafasi hiyo ya kuikata tiketi ya kucheza nusu fainali. Nusu fainali ya CECAFA kwa wanawake inachezwa hapo kesho. Lakini hebu tuingie pale Uganda ambako Innocent Okama ametuandalia mambo kede kede katika eneo hilo.
Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars leo imeendelea na mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa nusu fainali ya CECAFA dhidi ya Burundi. Katika michezo mitatu ya makundi, Twiga Stars iliyocheza iliwafunga Sudani Kusini magoli 2 na ilitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya Ethiopia na kuwafunga Zanzibar magoli 12. TFF TV imepata fursa ya kuzungumza na kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars Hilda Masanche na nahodha Amina Bilali. Walikuwa na haya ya kuelezea katika mchezo unaofuata dhidi ya Burundi.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuweka salama mpaka siku ya leo. Kesho tunacheza mchezo wetu dhidi ya Burundi. Juzi tulifanya mazoezi madogo madogo kwa maana kwamba recovery baada ya mechi na Zanzibar, lakini leo tumefanya tena kwa maana kwamba kurudia game plan yetu kwa jinsi ambavyo tunaweza kwenda kucheza kesho. Kwa ujumla mechi yoyote ambayo ipo katika nusu fainali sio mechi rahisi, kwa maana kwamba kila timu ambayo inakuwa imepita katika raundi hiyo ina maana kwamba ni timu bora. Kwa hiyo tunaenda kucheza tukiwa na matumaini makubwa, lakini vile vile kwa nidhamu kubwa, kwa maana kwamba kila timu iliyoingia hapo ni timu bora na tunaiheshimu Burundi, lakini tunategemea kwamba kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na mpaka hivi sasa vijana wako vizuri, wataenda kufanya vizuri katika mchezo huo. Tumewaangalia Burundi kwa jinsi ambavyo wanacheza na ndio vitu ambavyo tumevifanyia kazi katika pati yetu ya mwisho ya kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunatumaini kwamba kwa kile ambacho tumewafundisha na kile ambacho tulikiona katika kuanalyze mchezo wao, tunategemea kwamba vijana wameelewa vizuri na kesho mchezo wetu utakuwa mzuri na tutapata ushindi inshallah, Mungu atujalie. Tunazungumza sana na wachezaji kila tunapomaliza game, tunafanya analysis ya game kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa maana kwamba kumwambia sehemu gani ambayo alikuwa nzuri kwake, lakini sehemu gani ambayo inarekebisha. Na kama ukiangalia tangu tumeanza kucheza mechi ya kwanza, ukiangalia mechi ya kwanza tulivyocheza, sivyo ambavyo tumecheza mechi ya pili, sivyo ambavyo tumeenda kumaliza mechi ile ya tatu. Lakini kwa ujumla, kwa maana kwamba vijana tunaongea nao sana na tunashukuru kwamba wanachukua yale maelekezo ambayo tunawapa na wanafanyia kazi. Kwa Watanzania ambao wako nyumbani na ambao wako hapa, tunaomba support yao kwa maana kwamba waendelee kutuombea. Tunaamini kwamba dua zao zinatufanya tufike hapo tulipo, lakini vile vile kuomba vijana kwa kile ambacho tumewafundisha na talent ambazo wanazo waendelee kujitoa zaidi, commitment zaidi, kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huo. Muunganiko kama tulivyosema tokea mwanzo, muunganiko wa sasa hivi una muunganiko wa wachezaji wengi, kwa maana kwamba kuna wachezaji ambao wameingia kwa mara ya kwanza, lakini kuna wachezaji ambao wamerudi, lakini kuna wachezaji wengine ambao walikuwa nje. Kwa kweli ukiangalia mchanganyiko, kikosi ni kipana sana. Kwa hiyo hatuna shaka na kikosi ambacho tuko nacho.
Kwanza kabisa ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza hatua hii ya makundi salama, kwa maana ya kwamba wachezaji wote wako vizuri, hakuna injury yoyote.
Lakini pia mpaka sasa tuko kwa ajili ya maandalizi ya nusu fainali ambayo ni kati yetu sisi Tanzania na Burundi. Ni nchi jirani. Kwa upande wetu wachezaji ni mechi ngumu upande wetu, sio mechi rahisi, maana wote wawili tumepambana katika hatua ya makundi kuhakikisha kwamba tunafika katika nusu fainali. Kwa upande wetu, kwa mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa mchezaji ana morali na kila mtu anataka kutinga fainali. Kwa hiyo kwa maandalizi haya tunaoendelea, nikiwa kama team captain na kuwaona wachezaji wenzangu, tunaona kwamba kabisa tunaenda kufanya vizuri, tunaenda kupambana, tunaenda kujitoa kwa mioyo yetu yote kuhakikisha tunaingia fainali kwa kishindo. Kwa ujumla kwa mashindano yalikuwa yako vizuri na kila timu imekuja kupambana. Timu nyingi zimebadilika tofauti na kipindi cha nyuma. Unaona kabisa sasa hivi timu nyingi zimekuja kwa nguvu. Yale matokeo yaliyokuwa yanapatikana nyuma, kwa baadhi ya timu zilikuwa zinafungwa nyingi kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa zimeimprove, zimekuwa juu. Niseme kwa mashindano ya CECAFA yamezidi kuimprove, yamezidi kukua. Kwa upande wa maandalizi niseme tunawashukuru sana TFF na uongozi mzima wa TFF. Maandalizi yako vizuri. Tangia tunaanza kambi pale Bukoba tumekuwa tunapata maandalizi mazuri. Walikuwa wakitujali muda wote. Kwa upande wa benchi la ufundi pia walikuwa nasi muda wote katika kupambana kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri katika haya mashindano, na hayo yote kwa yote tunayaona leo. Tangia makundi yanaanza mpaka leo hii tumetinga nusu fainali. Yote hayo ni kutokana na maandalizi mazuri tuliyopata hapo nyuma. Kwa Serengeti Girls ambao ni wadogo zetu, na shindwa nisemeje, na shindwa nitumie neno gani kuwapongeza, maana wamefanya kazi kwa kweli, wamefanya kazi kubwa, wamepambana sana kuhakikisha wanapeperusha bendera ya nchi yao, kuhakikisha wanafanya vizuri, kuhakikisha wanaitangaza nchi duniani. Niseme tu hongera sana kwao, wazidi kupambana, wazidi kupambana, wasiishie hapa. Ule uwezo na kujitoa walipokuwa wanajitoa wazidishe zaidi ya hapo, na uhakika tutaenda kufanya vizuri huko mbele ya safari duniani. Tutaenda kufanya vizuri duniani.
Kwa upande wa mchezaji Opa Clement ambaye anaongoza kwa mbio za magoli akiwa na magoli 5, alikuwa na haya kusema kuelekea katika mchezo dhidi ya Burundi.
Shindano ni magumu, yani kila timu tunayokutana nayo imejipanga vizuri. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuongoza kwa magoli. Ndajitahidi mechi zilizobaki hapa, tumebakiza nusu fainali, zimebaki mechi mbili. Katika hizo mechi mbili ndajitahidi nishinde ili niendelee kuongoza, nichukue mfungaji bora. Mechi ya kwanza nilifunga goli moja. Mimi kama mfungaji kazi yangu ni kufunga, na kama mshambuliaji pia natafuta ufungaji bora. Nilivyofunga goli moja nilijisemea mimi mwenyewe moyoni kwamba nahitaji kuwa mfungaji bora, kwa hiyo natakiwa nihakikishe kila mechi nashinda. Kwa hiyo nilivyokuja kuingia mechi ya jana nilijitahidi nikashinda magoli yale ambayo niliweza kushinda.
TFF TV imepata nafasi ya kuzungumza pia na mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye pia ni mkuu wa msafara James Mwagama, alikuwa na haya ya kusema.
Ya mimi niseme tu kwa maana ya utawala, kama shirikisho tumejipanga kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, na kinakwenda sawa kwa maana ndio maana tumefika hapa tulikofika, na kama kuna changamoto zozote ambazo zipo basi tumekuwa tukizitatua kwa wakati ili walau tuende sawa na jambo letu, kwa sababu sisi lengo letu kubwa si tu kuja kushiriki, bali lengo letu kubwa ni kuhakikisha tunashiriki na kuchukua na kufanya vizuri na kuchukua kombe hili la CECAFA kwa upande wa wanawake. Hilo ndio lengo letu kubwa. Kwa hiyo kama shirikisho, kama wasimamizi wakuu wa hii timu tumejipanga kwenye hilo kuhakikisha tunajaribu kutatua changamoto zozote ambazo zinaweza zikajitokeza ili tuwe sawa, tuweze kurudi na hili kombe nyumbani Tanzania. Ya, kiukweli kama mkuu wa msafara tumekuwa tukipata fursa ya kukaa vikao mara kadhaa na wachezaji pamoja na viongozi kwa ujumla, ili kubadilishana mawazo, lakini pia kuendelea kuhamasishana, kwa sababu kama ujuavyo hii ni vita ya mpira wa miguu. Kwa hiyo lazima mnavyoingia kwenye vita muwe kitu kimoja, mjue mnaenda kufanya nini. Kwa hiyo tunapata fursa ya kukaa na wachezaji, tunapata fursa ya kukaa na viongozi, tunabadilishana mawazo nini cha kufanya. Kikubwa tu kwamba tumejiwekea malengo ya kuhakikisha kwamba tunarudi Tanzania na hili kombe.
Naam, asante kutoka Uganda, na tumeona namna mambo mengi yanavyoendelea kuelekea kwenye hatua hiyo ya nusu fainali. Basi hakika kutokea hapo ndio inakuwa tamati ya runinga ya TFF ambayo imekuletea mambo mengi katika siku ya leo. Asante sana kwa kuweza kuichagua runinga ya TFF. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante kwa wale wote ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba runinga ya TFF unaiona hivi sasa. Asante kwa wale wote ambao wako nyuma ya kamera, lakini producer pia Innocent Okama. Wakati mwingine tutakutana hapa hapa runingani.